The sun. You are my light, and you're the last thing on my mind before I go to sleep at night. You're always round when I'm in need, when trouble's on my mind, you put my soul at ease. There is no one in this world who can love me like you do. That is the reason that I want to spend forever with you.
I'll be loving you forever. Deep inside my heart you'll leave me never. Even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever.
We've had a fun, we've made mistakes, but who'd have guessed along that road we learned to give and take. It's so much more than I could have dreamed. 'Cause you make loving you so easy for me. There is no one in this world who can love me like you do. That is the reason that I want to spend forever with you.
I'll be loving
Namwelekea Mungu, kwake msaada wangu unapatikana.
Msaada wa mwanadamu ni wa muda mfupi, na mizamu yangu kubarikiwa wewe.
Wakati ni huu wa kubarikiwa, zamu ni yangu sasa kupokea. Nimechoshwa na shida za dunia, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Yesu, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako.
Piga makofi, piga makofi. Kama. Tunasimama, tunampokea bwana harusi. Uweze kumpokea bwana harusi umekaa. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah. Vigelegele, vigelegele jamani! Amependeza, hajapendeza? Hallelujah. Hallelujah. Huyo ndio. Makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Vigelegele! Sikiliza, ngoja, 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 ngoja. Leo ni kama Bwana tunaenda, tunaenda, tunaenda. Wahusika.
I'll be loving you forever. Deep inside my heart you leave me never. Even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever.
You are the sun, you are my light, and you're the last thing on my mind Before I go to sleep at night, you're always round when I'm in need. When trouble's on my mind, you put my soul at ease. There is no one in this world who can love me like you do. That is the reason that I want to spend forever with you.
I'll be loving you forever. Deep inside my heart you'll leave me never. Even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever.
Tulia kwanza. Hebu vigelegele na makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema huu ndio wakati wenyewe. Maana leo kama pwani, kama pwani. Sasa ni wakati sasa ni nini sasa? Bwana harusi ugeuke sasa huko uone kuna nini kule. Sasa ni wakati wa bwana harusi kwenda kumpokea. Hebu vigelegele na makofi jamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Sasa kuna kitu kimoja hapa. Kuna kitu kimoja hapa ni kidogo nisahau. Na hii ni lazima mpaka niulize. Laban alichanganya Yakobo. Yakobo alikwenda kuoa Raheli, naye Laban naye akasema haiwezekani, wacha kwanza huyu aolewe. Sasa kama jaribu kufunua huyu msichana kama ndio yeye, kama sio yeye uniambie. Ni yeye sasa, ni yeye sasa, kama ni yeye sasa. Ni yeye. Kwa pili ili aolewe. Ajitokeze sasa aseme. Ni nani anataka kwenda kukabidhi msichana kwa msichana? Asante. Ni mtu namfahamu, nilikuwa naangalia watu wawili, yeye huyu au mwingine. Kama ni yeye, kama ni wewe, njoo ufungue hapa. Habari hii.
Benedikto, namtoa bibi harusi Ernesta Benedikto ili aolewe na Dickson Kamazima.
Mpeni kiti chake. Sasa tukae tutulie. Uwanja sasa ni wa kwangu na hawa. Mzee wa kanisa yuko wapi? Mzee wa kanisa yuko wapi aje aombe? Ombea ibada hii sasa.
Tumheshimu Bwana, tusimame. Baba wa upendo, Muumba wa mbingu na nchi, tuko mbele zako tena Bwana mchana huu wa leo, na jambo ambalo limetuleta wote tukutanike ulianzisha wewe, na ni upendo, watu wawili kupendana. Ndio sababu Bwana tuko mahali hapa. Tunauliza mkono wako sasa wa wema uwe pamoja nasi Bwana, pamoja na watoto wetu ambao kwa ajili yao tuko mahali hapa Mungu, na mambo yote ambayo yanaenda kufuata Bwana Mungu, simamia wewe, maana bila wewe sisi hatuwezi neno lolote. Asante Mfalme kwa sababu utakuwepo, utamsaidia anayekwenda kuwaunganisha hao watoto, utatuponya sote kwa pamoja, utajaza mioyo yetu furaha, maana ni kwa ajili ya furaha tuko pamoja mahali hapa. Pokea sifa Mungu, maana ndivyo inavyokwenda kuwa.
Asante sana. Tuko sasa katika sherehe ya harusi. Soma maneno yanayotakiwa pia. Maneno yanayokwenda kusoma ni haya. Kwa kuwa harusi ni jambo la kiserikali na la dini, na kwa mujibu wa sheria za nchi, imetupasa amri za nchi kama zilivyo katika sheria ya ndoa zifuatwe. Ni lazima tangazo itangazwe siku sio zidi 21, ndio tuifanye. Tuitangaze hiyo sasa. Tuko huru jinsi serikali inavyotaka. Sasa mpaka ndoa itangazwe wiki 3 au siku 21. Tumeifanya. Kitu ninachotaka kufuatia sasa, mimi sitaki kuchukua muda mrefu hapa. Neno la Mungu. Niyo nataka kufunga ndoa. Na jinsi ninavyoangalia nyie ni watoto, miaka zenu midogo, ila Mungu amekifanya hivi nyie waoane, muende kaishi pamoja. Sasa nyie msikilize neno la Mungu kwa makini, ni kwa ajili yenu. Na pia wengine wako hapa lazima mpaka wasikie maneno haya ya Mungu. Unaweza kuunganisha pamoja na nyie. Saa nyingine nyie umeharibu maneno haya. Maneno haya yanatoka katika kitabu cha Marko sura ya 10 na mstari kuanzia 2, kuhusu kuishi na mke wa ujana wako, utaishi naye namna gani? Leo tumesikia mhubiri alikazia sana mambo ya ndoa, na ndoa itajaribu kuingia katika maisha. Neno la Mungu linasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kuacha mkewe? Huku wakimjaribu. Hao watu walikwenda kumjaribu Yesu, wakamwambia, kweli kuna halali mtu kuacha mkewe? Wakamkuta Yesu aliyojaa neno. Yesu majibu yake yote alikuwa anatumia neno la Mungu.
Mimi pia nakazia sana nyie kujifunza neno la Mungu pate kuelewa neno la Mungu nasema nini, wajibu watu wengine wanaokuja kujaribu nyie. Hao Mafarisayo walikwenda kwa Yesu kuuliza ni halali mtu kuacha mkewe. Huku wakumjaribu. Naye akajibu akamwambia, Musa aliwaamuru nini? Wako kwenye mazungumzo. Yesu naye aliwauliza sasa. Yesu aliwauliza sasa, Musa aliwaamuru nini? Musa alisema kuandika hati ya talaka na kumwacha. Hiyo ndio ilikuwepo enzi zamani. Wayahudi walikuwa wanaipenda sana hicho kitu. Kama mwanamke siku mbili tatu wanaona kama ni nyingi. Kwa ajili sheria iliwaruhusu sasa, anarudi kwenye nyumba yake, kwenye meza yake, anachukua karatasi na kalamu, anaandika andika, anasema sasa leo, kuanzia leo sasa wewe si mwenzangu sasa. Kama pamoja Eleza hiyo imeisha. Kwenu hiyo imeisha. Nyie mjue kabisa kila mmoja na mwenzake sasa. Ile ya Wayahudi ile waliokuwa wanaulizana wanaachana, wanaandikana hati ya talaka. Hapa hamna. Ujifunze mengi upate kuelewa neno la Mungu. Eleza ujifunze mengi upate kuelewa neno la Mungu. Mungu asije akakudanganya. Wanadanganywa Mungu. Zamani yaani watu wanasema zamani nyoka ndiye alisimama. Watu wakasema alidanganya nyoka, alidanganya Hawa. Na nyoka pia aliumbwa vizuri, mnyama mzuri. Mungu Baba hata Mungu kuumba nyoka na nyoka na nini, Mungu akafurahi akasema ametenda, nimetenda vizuri, nimeumba kila kitu sawa. Ile ikatokea nyoka. Nyoka ikatokea kwa njia ipi? Wakasema shetani alienda. Wakasema nyoka hiyo ndio shetani. Nyoka si shetani. Aliyokuja kuingia ndani ya nyoka na inaanza kusema utaona nyoka inakuja kwako. Si utaona hata mnyama yoyote anakuja kwako kuongea na wewe. Atakayekuja kwako kuongea na wewe ni mwenzako unayemuona macho kwa macho. Huyo ndio shetani atakayekuja kwako. Eleza mwambia huyo kama amekuja kwako, wewe mwambie shetani, nenda nenda huko, toka mbele yako. Usikupate mbele yako. Wandugu zako, wandugu zenu ndio watakuja. Kama watakuja wakasema, mimi nikwambia wewe ungeacha kuoa, unaoa ya nini? Bado mdogo. Mwambie ondoka mbele yako. Niyo unasikia? Watakuja na sana sana ni wandugu. Wandugu walioko hapa. Wowote atakayokwenda katika nyumba ya hawa, nyie wote ni wageni katika nyumba ya hawa. Nyie wote ni wageni. Kama unataka kitu lazima pako uulize. Kama wameelewana kutupa hicho kitu. Wewe waliotoka Bukoba unaweza kuingia unasema, hii ni nyumba ya mtoto wetu. Nipe tu hiyo kanga, nipe kanga hiyo. Yeye ana nini sasa kuta hizi hapo? Wewe ulikuwa unataka kuta ya nani? Wewe kama wewe mama, sijui shangazi, sijui vipi, nasikia mengi mengi tu. Sasa ndio unakwenda kuchukua mali ya huyo mtu kwa njia ipi? Jinsi waliko hapa sasa, si wenzenu tena, wako pamoja Nyumba yao. Ni unakwenda huko kama wageni. Unaongea kama wageni. Sasa imekwisha ya kutoka, mimi na mimi nyumbani kwangu. Asante mama, Mungu awabariki. Sasa hivi mtu anakuja nyumbani kwako anasema sasa yule mama aliyokuja hapa mume wangu, sasa tufanye tukupe nini? Wanaongea wao wenyewe, wanasikizana. Usio kuamuru wewe mgeni uliokuja nyumbani, sio hapo sasa, sio kwako tena. Nyumba hiyo sio yako tena. Nyumba hiyo ni ya watu wawili. Hawa Mafarisayo wamekwenda kujaribu Yesu. Na watoto wangu utakuta watakuja wengi tu. Kuna mwanamke anayemsumbua nyumbani. Na wengine tunapanda raha. Hakuna mwanamume sisi anayemsumbua. Wewe wanangu, hapa maneno yanayokwenda kusomwa hapa kama imemalizika, ndugu zangu, hakuna kutoa mguu wako. Baadaye nitaanza sasa. Mstari wa 5 inasema hivi: Yesu akawaambia sababu ya ugumu wa mioyo yenu, aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuwekwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Mume na mke, sio mume na wake. Mume na mke. Sio ukakaa na mke wako baadaye sasa unaona kama amechoka, unashangaa mimi nataka kuwa mume. Wewe mzima. Mume na mke. Yesu anawajibu sasa Mafarisayo waliokwenda kumjaribu na maneno. Yesu anawaambia tangu kuumbwa kwa ulimwengu, yeye huyo mume mmoja na mke mmoja, na kufanya hapo mume wawili kwa mke mmoja. Sio ukaacha mume wako tena ukaenda kutembea nje. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Sasa hiyo nakwenda kufunga ndoa. Kitu alichokifunga Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Ndoa hii baada ya kufungwa, umesikia nimesema amina, hakuna mahali pa kwenda sasa. Na kama utamwacha ukaoa mwingine, wewe ni mzinzi. Na wewe mwanangu Eldesa, kama utamwacha huyu ukaolewa na mwingine, ni mzinzi. Na mbinguni wazinzi waingii mbinguni. Sasa ndio utaenda wapi? Baada ya kuachana hakuna mahali tena. Kazi yenu sasa ni kutegemea kuingia jehanamu tu. Neno iko hapa, ujifunze zaidi na zaidi, upate kuelewa utembea namna gani na Mungu huyu ulio naye. Kama utamwacha Mungu baadaye ukaenda nje ya neno la Mungu, umejifunga miaka nenda rudi mpaka ufe, mpaka uende motoni. Tutakwenda kuoa tena. Huyu uliooa sasa unafikiri ndio mke unafurahi naye, wewe ni mzinzi wewe.
Wanafunzi waliposikia, usitende kitu chochote kibaya kinyume na neno la Mungu. Jinsi neno la Mungu anavyokuambia, fuata hivyo hivyo. Kama amekuonya, acha. Kama amekuambia nenda mbele nitakubariki, nenda mbele upate baraka. Haya ndio maneno machache nilikuwa nataka kuambia. Haya ndio maneno machache nilikuwa nataka kuambia nyie watoto wangu. Ushike maneno haya popote pale ulipo, utafakari maneno ya Mungu haya itakusaidia. Na kama unaona magumu, kwa kuwa nyie bado watoto, kimbini kwa mchungaji akusaidie, awasaidie. Mchungaji atawasaidia. Utasaidiwa na mchungaji. Ila kama kwetu kule Ujaluoni zamani, kama nyie hapa, nyie umeoana namna hii, elekeza wewe unapelekwa kwa nyumba ya bibi yako sasa. Atakutunza huko, unakaa huko, unafanya kazi huko, unapika huko, kuna kutoka mpaka saa ingine umekomaa. Na saa ingine kukomaa hiyo wanataka, saa ingine unakomaa una watoto wawili watatu. Sasa unakwambia sasa unafaa kwenda kupika katika nyumba yako. Sasa unatolewa, unasema sasa nenda katika nyumba yako, sasa utakuwa unapika huko. Ndio hiyo jinsi tulivyo zamani. Wewe unajua imenishangaza siku hizi. Au sijui, au saa ingine unauliza. Siku hizi wasichana wanauliza na mama yako bado yupo, sasa unataka mama yako aende wapi? Afe. Mama yake afe kama msichana. Wewe utakaa tu naye tu hapo utampenda. Siku hizi wanauliza hivi. Kama wewe msichana huko hapa unapata mvulana unamuuliza mama yako bado huko, unataka mama yako afanye nini? Wewe mvulana msichana kama amekuuliza maswali usimuoe huyo. Ataoa mama yako pesi, anaweza hata kupiga nyumba afe. Asante. Maneno ya Mungu nimemaliza, sasa ushike hapa. Amina. Naendelea kumaliza. Mbele za Mwenyezi Mungu kama kanisa hili tuwaunganishe mwanamke huyu na mwanamume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Paulo mtakatifu kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Mche Mungu katika hali hii sasa hii umeingia. Mche Mungu hivi wanataka sasa kuingia katika agano la ndoa takatifu, na mtu yeyote akiwa na sababu za haki kwamba watu hawa wasiunganishwe kihalali, aseme sasa, la sivyo anyamaze kimya siku zote. Kama una neno sema, kama kuna neno, Mungu awabariki na unyamaze, usiseme kitu chochote mpaka mwisho.
Jibu mbele za Mwenyezi Mungu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya wanadamu wote zitakapofunuliwa. Mwataka ninyi muungame sasa, mmoja wenu akiwa na sababu ya kuwazuia msifungwe kwa halali katika ndoa takatifu, kwa kuwa mfahamu kuwa watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu haunganishwi na Mungu, kisha ndoa yao si halali. Kama una neno yoyote ndani yako, sema. Mwanangu, una neno yoyote? Una neno? Sema kama msichana unaokwenda katika nyumba yako, unasema sauti sawa sawa inayosikia, watu wote wasikie. Yeye amesema hana neno. Sasa hapa unakuwa unakwenda kuingia katika nyumba yako, uwe tu ujanja kusema, usiogope. Umekushatoka katika nyumba ya mama yako ama baba yako. Asante sana. Kama wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda na kumheshimu, utamlinda, kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Asante. Elidesa, wapenda kuwa na mwanamume huyu awe mume wako wa kukuoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili.
Ndio, nitafanya hivyo.
Utafanya hivi. Asante sana. Na kupokea wewe Elidesa
Nakupokea wewe Elidesa
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema au mbaya,
katika hali njema au mbaya, katika umaskini au tajiri,
katika umaskini au tajiri, katika ugonjwa na uzima.
katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda, nitakulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Mimi Elidesa
Mimi Elidesa,
nakupokea wewe Nixon
pokea wewe Dickson
uwe mume wangu wa kunioa,
uwe mume wangu wa kunioa,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali njema au mbaya,
katika hali njema au mbaya,
katika umaskini au tajiri,
katika umasikini au utajiri, katika ugonjwa au nitakupenda, nitakutii siku zote
katika ugonjwa au uzima. Nitakupenda, nitakutii siku zote tutakazoishi wawili, sote wawili.
tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu. Sasa nadhiri hiyo utatoa ni nini sasa?
Ninawaambia upendo wenu iwe kama viungo ya pete hii, hakuna mwanzo. Upendo iwe hivi. Sije baada ya ndoa kufungwa sasa upendo inatoweka. Na pia mimi nawaambia hivi, kila mmoja baada ya kupata pete hii, pete hii asitoke mkononi mwako. Usije ukaniuliza ya kwako iko wapi. Mimi ya kwangu ilikuwepo. Ila kama mimi naweza kueleza, unaweza kusema sasa huyu mzee yukoje? Ilipotea kwa ajili ya upendo niliyompenda mke wangu. Wewe najua kama mke wangu mimi nilikuwa namuoshea vyombo. Na nioshe vyombo ya pete hiyo ilipotea kwa ajili ya kuosha vyombo. Na hii sasa tumekuwa wazee. Sasa tuko hapa. Mpaka sasa hivi nilikuwa naambia baba, acha na hiyo tu sasa wajukuu wafanye kazi hizo. Yaani kwa upendo wangu nilikuwa natoa pete, naweka pembeni hapo naosha vyombo. Sasa nilipotoa hiyo pete sikuelewa niliweka wapi, mpaka leo bado sijaona hiyo pete ndani ya nyumba yetu. Nadhiri yao ni pete. Sasa hii ni pete. Mimi naona na sasa unifuate. Mimi Nixon na kuvika pete hii
Na kuvika pete hii wewe Eldesa,
wewe Eldesa, iwe alama ya nadhiri ya upendo wangu kwako
iwe alama ya nadhiri wa upendo wangu kwako kwa maisha yangu yote.
kwa maisha yangu yote. Mvike sasa. Asante. Asante Bwana. Ya kwako iko sasa. Mimi Eldesa
Mimi Eldesa
na kuvika pete hii wewe Nixon,
nakuvisha pete hii wewe
iwe alama ya nadhiri ya utii wangu kwako
iwe alama ya utii
kwa maisha yangu yote.
maisha yako yote.
Uvike mkono wa kushoto, yaani hii inachanganya mkono wa kushoto. Mimi niko na nyinyi, nitawasaidia. Na pete hii iwe ukumbusho siku zote wanadhiri hizo mlizozifanya siku ya leo, tena iwe alama ya upendo na utii wenu ambazo mmepewana katika siku ya leo. Naomba upige magoti, pigeni magoti. Tunaweka watoto katika mkononi mwako kwa saa hii, wanapopiga magoti yao mbele zako na mbele za watu hao. Wewe ndio Mungu wao, Baba Mtakatifu, mwenye uwezo yote katika mbingu na nchi. Wanyoshie mkono wako usiopungua, inayojaa baraka na kila kitu, Baba Mtakatifu Yesu Kristo. Wajaze na uwezo na pia wajaze na upendo ya kuishi ndani ya nyumba yao, wawe salama katika nyumba yao. Utukufu wako Mungu Baba wafunike wote. Baba Mtakatifu, asante na kushukuru Mola kwa kuwa Bwana upo, Mtakatifu upo, Mwokozi upo, usiwawache peke yao. Utukufu wako Mungu Baba onekane juu yao, mamlaka yako Mungu Baba onekane juu yao.
Mungu Baba aonekane, wewe ndio Mungu wao. Mungu aliyewaumba tena Baba umewakomboa. Wamekujua kama wewe ndio Bwana Mwokozi aliyewatoa mbali. Bwana Yesu usiwawache. Wanyoshe mkono wako sasa. Wawe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Awe chini ya mkono wako hodari katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka yako Mungu Baba wafunike katika jina la Yesu Kristo. Mwokozi asante. Jemedari asante. Peke yako ndio Mungu. Asante Jehova. Amen. Endelea kushika mkono. Ndugu zangu, ni kazi yangu hiyo naelekea kumaliza. Maneno ya mwisho aliyounganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Nixon na Imdesa wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri hayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mkutano huu. Nasema ya kwamba hawa sasa ni mume na mke pamoja, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wawabarikie, walinde na waweke salama. Amina. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwenye mamlaka yote katika mbingu na nchi, nazidi kuweka watoto katika mkononi mwako. Wamekuwa mwili mmoja sasa, si wawili tena. Mungu Baba, ingilia kati, walinde watunze, wanyoshe mkono wako. Baba, wabariki, wape watoto wa kiume na wa kike, wakae salama katika nyumba yao. Utukufu wako Mungu Baba uonekane juu yao, na pia wakupende, na Roho Mtakatifu itende kazi ndani ya mioyo yao. Mtakatifu, asante. Peke yako ni Mungu, peke yako ni mfalme. Mungu, nakuita jina lako. Umesema tukuite utaitika, utatuonesha mambo makuu makuu tusiyojua. Ni mengi iliyoko mbele yetu, hatuwezi kufahamu, hatuwezi kujua, pia hatuwezi kuyaona. Ila wewe ni Mungu anayejua yote, na weka watoto katika mkononi mwako. Sasa na nyumbani mwao walinde, wawe pamoja katika pendo lako, wakae salama katika pendo lako, na utukufu wako Mungu Baba uonekane juu yao. Roho Mtakatifu tenda kazi. Bwana wetu, asante. Waweke watoto wakae salama na waweke wote katika mkononi mwako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu awabariki. Haya, ndoa imeisha hiyo. Wanakwaya wao wanaweza kutumikia hapa.
Wako Mungu awabariki sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, tumekaribia kufika mwisho wa ibada hii. Sasa kwa ibada yetu hapa kanisani, kwa watakaoenda ukumbini, tuanze safari hiyo na utaratibu mwingine utakaofuata tutaambiwa sasa, lakini kwa hapa kanisani na ibada hii ya kuwaunganisha watu hawa.
Tusimame wote ili tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya wema wako ili ya vijana wetu ambao wamefunga ndoa leo. Mungu, tunajua safari haikuwa fupi, ilikuwa ni ndefu. Walitembea mwendo wa kiroho wa mbali, lakini pia mwendo wa kimwili wa mbali. Mungu, nakushukuru kwa sababu umewezesha kufanikisha ndoa hii. Nakushukuru pia kwa kanisa hili ambapo wamelelewa na mchungaji aliyefungisha ndoa. Endelea kuliimarisha Bwana, upatikane hata wengine Mungu, wale ambao hawajaonana wakaonane, kisha wakaweze kuwa marafiki na kisha kuweza kufunga ndoa takatifu kama walivyofanya. Baba, asante kwa sababu Mungu upo kutenda mambo yote kwa utaratibu na kwa wema. Libarikiwe jina lako. Tunapokwenda kwenye sherehe ya ukumbini, tuongoze, tutangulie Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo pekee tunaomba, amen.
Asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana. Basi tumefikia mwisho wa ibada hii. Kwa hiyo nikabidhi vijiti kwa
Maharusi wako mkae mkono wa kushoto. Sogea. Sogea namna hiyo. Asante sana. Sasa bwana harusi mgeukie asali wako wa moyo. Nawe besti geukianeni. Asante sana. Tulia namna hiyo. Sasa bi harusi kanyaga twende, sogelea asali wako wa moyo. Moja, kanyaga, kanyaga, akisha hakuna mjusi anapita. Wakati wa besti wa bi harusi chukua ile akadunga ya kwa ajili ya kufunika bi harusi. Ile maneno ile naleta la kabisa.
Harusi, msogelee asali wako wa moyo.
Napendeza zaidi. Asante sana. Asante. Wewe kaka tulia. Tulia ufunikwe wewe.
Muone. Aha. Bwana harusi. Taratibu. Mabesi elekea namna hiyo. DJ. Aha. Twende. Kula. Jamani, tuwafagilia vigelegele. Kama unao kwako si wa kuwazima wala kukutana naye ukumbini, tafadhali sana jongea ndani ya nyumba.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake.
Aha. Mr. Moses sambamba na asali wako moyo, tafadhali sana kuja. Wageni wangu waalikwa, mabibi na mabwana, na asali wenu wa moyo, tafadhali kuja. Inapendeza zaidi. Wapi bebe? Wapi wageni waalikwa? Inaleta raha namna hiyo. Shangazi yake nabii harusi yuko hapa. Shangazi yake nabii harusi yupo. Shangazi yake nabii harusi. Shangazi yake nabii harusi.